Alhamdulillahi la sharika lah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillah walhamdulillah Muhammadur Rasulullah la quwwata illa billah. Bismillah ala dini wa nafsi. Bismillah ala ahli wa mali. Bismillah ala kulli shay'in a'tanihi rabbi. Bismillah khairil asma. Bismillah rabbil ardi was sama. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi da. Bismillah iftatahtu wa billahi ikhtatamt. Wa ala Allahi tawakkaltu la quwwata illa billah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kushukuru sana kitendo cha Mwenyezi Mungu kutukusanyisha ndani ya nyumba yake, miongoni mwa majumba yake hapa ulimwenguni, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, inna buyuta Allahi fil ardi almasajid, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Kwa hiyo tumekusanyika msikitini, tumetekeleza salatu al-maghribi, na baada ya salati al-maghrib sasa moja kwa moja tunaingia katika kukumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu. Watukufu wa Islamu, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini leo tumechagua kwamba mvurugiko wa maadili katika jamii ya Kiislamu. Maadili ni kitu kikubwa sana. Kukosekana maadili mazuri kwenye jamii ya Waislamu leo imekuwa hakuna ikhtilafu, hakuna tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ndugu zangu, Waislamu wana tamaduni zao na wana maadili yao tofauti na wasiyekuwa Waislamu. Leo imekuwa hakuna tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu kwa sababu tumekiuka kabisa mafunzo ya Qur'an tukufu pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu mtukufu anaeleza katika sura ya 30, Suratul Rum, sema fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako kwenye dini iliyo safi. Fitrat Allah ni umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa alaiha, ambalo amewaumbia watu waishi nalo. Ule Uislamu ni kama umbile. Mwenyezi Mungu mtukufu anaweka wazi kabisa kama umbile, yani Muislamu akiwa ametakhasus na Uislamu, amejihusisha nao katika maisha yake yote, anakuwa ni kama vile kanzu yake ule Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba nayo.
Mwenyezi Mungu anaweka wazi kabisa, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako kwenye dini safi. Dini ya Uislamu ndio inayokusudiwa. Lidini, hakusema lidini, lidini inakusudiwa dini maalumu, alislam. Faaqim wajhaka lidini hanifa fitrat Allah ni umbo au umbile ambalo Mwenyezi Mungu fatara nnasa alaiha, umbile kalileta Mwenyezi Mungu akawaumbia watu waishi nalo. La tabdila li khalqi llah, katika uumbaji au katika maumbile ya Mwenyezi Mungu hakuna mabadiliko, kwa sababu yeye ni mkamilifu. Akitengeneza kitu kinakuwa na uhakika. Wenye upungufu wakitengeneza vitu ndio vinakuwa na upungufu. La tabdila li khalqi llah, dhalika ad-dinul qayyim. Hakusema dhalika dinul qayyim, kasema dhalika ad-dinul qayyim. Hiyo ndiyo dini maalumu iliyonyoka. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Watu wachache ndio wenye kujua kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini iliyonyoka, lakini watu wengi hawajui, wanafata tu mifumo ya maisha iliyofundishwa na kuandaliwa na wanadamu. Watukufu wa Islamu, kwa kufata mifumo ya maisha iliyoundwa na kuandaliwa na wanadamu ndio tumefika hapa tulipo. Lakini kama laiti tungefata mafunzo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, saizi zamani sisi ni mabwana na ni watukufu katika huu ulimwengu, na hakuna yoyote angeweza kutuchezea. Lakini leo Waislamu dunia nzima wanachezewa, wanafanya kama mpira tu, kwa sababu hawajakaa vile inavyotakiwa wao kukaa. Hatujaishi vile ambavyo inatakiwa sisi tuishi. Maadili yetu tumeyaweka pembeni, tunafuata maadili ya watu wengine badala ya kufuata maadili yaliyotoka kwa Allah kwa mafunzo ya Qur'ani na maadili ya kutoka kwa Mtume kwa mafunzo ya hadithi zake sahihi. Sisi tunafuata maadili na mafunzo ya wanadamu. Hapa ndipo inapopatikana hasara kubwa kabisa. Ndiyo maana unaona mabalaa yanakuwa mengi katika huu ulimwengu kila siku. Hakuna salama, hakuna amani, hakuna utulivu katika ulimwengu kwa sababu ya kubadilisha maadili. Tena hata kama ukificha ndani ya moyo wako, unaweza kujipamba katika baadhi ya mambo ukajipamba Kiislamu, watu wakakuona Muislamu, alafu siri yako ikawa uko vingine. Hiyo siri itafichuka tu, kama sio leo basi siku ya kutolewa roho, na kama sio siku ya kutolewa roho yako basi siku ya kufufuliwa. Zama za Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na mtu mmoja na mama yake mzazi. Basi huyo bwana anamhudumia mama yake mzazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku unaingia. Yeye anamhudumia tu mpaka ahakikishe mama yake kalala murtaha, kalala kwa raha, ndipo anapopumzika. Lakini siku alipotolewa roho yake, Mwenyezi Mungu alimwangalia kwa jicho la hasira mtu yule. Malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipi unamwangalia kwa jicho la hasira mtu huyu wakati ma alimna minhu min su, sisi hatujamwona kosa lolote huyu mtu.
Hana ovu lolote tulilomshuhudia nalo. Wewe mbona unamtizama kwa hasira huyu na unatuambia sisi tumuadhibu? Akasema ana alimul ghaibi, mimi ndiyo mjuzi wa mambo yote yaliyojificha. Nyinyi mnamuona kwa dhahiri yake kwamba ni mtu mzuri, lakini ana siri kubwa aliificha ndani ya moyo wake. Kila akimhudumia mama yake, moyoni anasema Allahumma qbidha liakuna murtaha, Mwenyezi Mungu mchukue huyu nipate kupumzika. Lakini dhahiri yake anaonekana anamhudumia, lakini Allah anasema hadhihi almar'atu kanat takhdimuha wa hiya kanat takhdimuhu wa huwa saghirun wa tatamanna lahu albaqa. Huyu mwanamke alikuwa anamhudumia mwanawe alipokuwa mdogo na anatamani aendelee kukua, aishi miaka mingi. Wa huwa yakhdimuha wa yatamanna laha alfana, na yeye leo anamhudumia anatamani afe aondoke. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wasafi kuanzia ndani ya moyo. Unaweza kufanya mambo ya khairati ukaonekana ni Muislamu safi, mwenye maadili mema, lakini kumbe ndani ya moyo umeficha kitu kizito, annifaq, unafiki. Mwenyezi Mungu atulinde na unafiki. Ndio maana katika jumla ya dua alizokuwa akitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji min alfawahisha. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ewe Mwenyezi Mungu utakase moyo wangu kutokana na unafiki, wa hassin farji min alfawahisha, na ulinde tupu yangu kutokana na uzinifu. Ikiwa bwana mkubwa kama huyo anamuomba Mwenyezi Mungu atakaswe na unafiki na alindwe na uzinifu, wewe na mimi tunatakiwa tuzidishe maombi. Yeye kuomba kwake kwetu ni kielelezo tu au kiigizo. Yeye zamani Mwenyezi Mungu keshamkinga na mabalaa hayo. Bwana mkubwa yeye alikingwa zamani. Mitume waliotangulia wote walikuwa wanaomba, lakini yeye Mungu alikuwa anampa tu mambo bila kuomba. Ushahidi kadhaa ndani ya Qur'an na Sunna. Watukufu wa Islam, maadili yakivurugika, basi tayari watu wataishi vibaya vibaya, sawa sawa na gari ikiwa ile steering imekaa vibaya, basi itakwenda ovyo ovyo. Lakini maadili yakiwa yanafatwa, ndiyo njia iliyonyoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamwambii mtume tu, bali inatuhusu sote hii aya, faqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako kwenye dini ile iliyonyoka, dini safi, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Hilo ni umbile linatoka kwa Mwenyezi Mungu ambalo amewaumbia watu waishi nalo. Ni sawa sawa na kanzu umeshonewa uvae, tena kanzu ile ni saizi yako. Uislamu ni saizi yetu katika maisha. Ndicho kinachokusudiwa hapo ndugu zangu. La tabdila li khalqillah, katika maumbo au maumbile ya Mwenyezi Mungu hakuna tofauti, hakuna mabadiliko. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Ndio wanatakiwa wajulishwe kama hivi, tuwajulishe watu kwamba sasa wamepata kitu cha maana, kitu cha kukitegemea, Uislamu.
Uislamu ndio ustaarabu, Uislamu ndio uungwana, Uislamu nuru. Mtu kama si Muislamu au kama hautaki Uislamu, kama yuko kwenye kiza tu, ataishi kama wanavyoishi wanyama tu. Ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anapiga mfano wazi wazi kabisa katika sura ya 47, sura ya 47 aya ya 12. Sura ya 47 inaitwa Suratu Muhammad, aya ya 12. Mwenyezi Mungu anaweka wazi, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum a'adhana Allahu minha. Walladhina kafaru, tizama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale waliokufuru, yatamatta'una, wanastarehe. Wewe Muislamu haswa umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, katika maasi huwezi kuenjoy shekhe, huwezi kutaladhadhi na kustafidi. Lazima la ilaha illa Allah utaikumbuka tu, na lazima utakumbuka kwamba hapa ninaangamia, na endapo Mungu atanichukua katika hali hii, mimi nimekwisha kazi yangu. Lazima ikujie hiyo, kama kweli wewe umetamka kihaki la ilaha illa Allah. Muislamu wa kweli akiwa kenda kinyume kidogo tuna maadili ya Kiislamu, lazima itamjia kwamba hapa ninapotea. Lakini kafiri hiyo haimjii. Ndio maana Allah anathibitisha hapa, anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe, wanaenjoy katika starehe zao, wayakuluna kama taakulu al-an'am, na wanakula kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na motoni ndio makazi yao. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa Jahannam. Huwezi kuwa sawa sawa bwana, kama we kweli Muislamu haswa umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haqqan wa sidqan, ay bil ikhlas, kwa nia safi, unamjua Mungu, unamjua mtume ndani ya moyo wako, huwezi kuenjoy katika maasi, au huwezi kuenjoy utakapoteleza katika maadili ya Kiislamu. Lakini ukimuona mtu anastarehe na kuenjoy katika madhambi au katika maadili yasiyokuwa ya kikweli kweli ya Kiislamu, huyo mtu ujue katoka ndani ya Uislamu. Naam, kwa sababu kwanza Muislamu kila wakati yeye akili yake iko kwenye umauti tu, akhera imemjaa kichwani, hata enjoy vipi? Katika sura ya pili aya ya 44 mpaka 45, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa vitu viwili, bisabri, kwa kutumia subira, wasala, na kwa kutumia swala. Unatakiwa utake msaada kwa Mola wako kwa kutumia subira na swala. Na ndio maana sisi katika kuswali tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tunakutaka msaada na wewe peke yako Allah ndiye tunayekuabudia, na wewe peke yako Allah ndiye tunayekutaka msaada.
Tunataka msaada kwa kutumia vitu viwili, bisabri wasala, kwa kutumia subira na kwa kutumia swala. Muislamu wa kweli anatakiwa awe na subira. Muislamu wa kweli anatakiwa awe anaswali swala tano, kisimkose kipindi, kwa sababu hizi ni njia za kutakia msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa subira na kwa swala. Wa innaha lakabiratun, lakini hii hakika hii swala hii ni jambo zito kubwa mno, haliwezekani kutekelezeka. Illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Hapo sasa tunafika sasa katika mahalu shahidi tunapopakusudia. Halitekelezeki jambo hilo, ngumu. Swala tano, unafikiri mchezo kuitekeleza swala tano vile inavyotakiwa? Ngumu. Illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu tu peke yao. Na ukitaka kuwajua wanyenyekevu ndo akakuwekea wazi, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao wanayakini kuwa watakutana na Mola wao. Dhanna nyingine ndani ya Qur'ani ina maana ya tahqiq, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale wanaodhania kuwa watakutana na Mola wao. Sio kudhania, tafsiri yake hapo, wale wanaoyakinisha, wanayakini kuwa watakutana na Mola wao. Wa annahum ilaihi raji'un, na kwamba wao kwake ni wenye kurejea, kama si sasa hivi baadaye. Lazima ujue kwamba iko siku utang'oka hapa. Wewe fanya vurugu nini nini, lakini iko siku ujue utachukuliwa tu. Wamechukuliwa wangapi wazito wazito, utaachwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki ndio ilivyo, haiachi kugusagusa. Hatari kubwa. Wanyenyekevu Sheikh. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe katika wanyenyekevu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wanyenyekevu ni wale ambao wana hakika kuwa watakutana na Mola wao na kwamba wao kwake ni wenye kurejea wakati wowote. Ukiwa na hakika kuwa wakati wowote utarudi kwa Mungu, huwezi kuwa jeuri jeuri, huwezi kufanya vurugu hapa. Muda wenyewe kwanza mfupi Sheikh. Umri wenyewe miaka 60 au 70. Maana Mtume anasema umri wa umati wangu la tablughu illa 60 wa 70. Umati wangu umri wake haufiki isipokuwa miaka 60 au 70. Fama zada fahadiyatun min Allah, kilichoongezeka basi ujue ni zawadi, ni tunu tu kutoka kwa Allah, kakutunukia basi. Lakini umri wenyewe 60 au 70. Huyo Mtume mwenyewe kaishi miaka 63 tu Sheikh. Sasa wewe unafikiri utaishi miaka mingapi? Kama una 40 kimebaki nini tena huko? Kama una 50 kimebaki nini tena huko? Lakini binadamu wapi bwana? Akisikia msiba umetokea sehemu yombodovyo kwa hiyo bahati mbaya tu, mimi bado nipo, ndo anavyosema moyoni mwake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh, anapanga mikakati tu. Tena afadhali ingekuwa mikakati ya kuendeleza mambo ya khairat, mikakati ya mambo ya shari katika ulimwengu, kuendeleza dhulma, kudhulumu wenziwe na kufanya mambo mabalaa chungu nzima katika huu ulimwengu. Mwenyewe anajiona bado yupo tu, mamvi kibao bado upo tu. Wewe hujui kama mvi ni kitu kikubwa, kinakuonyesha ishara kwamba safari hiyo yaja. Wamesema watu wa Tanga, Safari hiyo yaja. Safari ya kurudi kwa Allah si jambo la mchezo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo lazima tujitahidi sana kukaa vile inavyotakiwa sisi kukaa, yani kuishi vile ambavyo inatakiwa sisi kuishi, na hakuna kitu cha kuweza kutufanya sisi tuishi kama vile inavyotakiwa sisi kuishi isipokuwa Mungu katuwekea Qur'ani na Sunna. Wewe unaona wataalamu kutoka Japani, wataalamu kutoka Marekani, Uingereza, yani kutoka sehemu mbalimbali katika dunia hii, kutoka Asia au kutoka Europe, wataalamu wametengeneza vitu mbalimbali. Anaweza kukutengenezea microphone kama hii, lakini hakuletei mpaka akuletee na kitabu kidogodogo cha kuonyesha namna ya kutumia chombo hiki. Inaitwa katalogi. Kitu chochote, radio, TV, gari, chochote, lazima akuletee na katalogi ya kutumia kile. Ukitaka kidumu ufuate masharti haya, ukitaka kiharibike uvunje masharti haya. Basi na Mwenyezi Mungu baada ya kutuleta sisi hapa duniani alituletea utaratibu wa maisha, system of life, utaratibu wa maisha, Sheikh, mfumo kamili wa maisha. Sio mtu uishi tu unavyotaka wewe tu hapa. Wewe unauishi unavyotaka wewe, umejileta mwenyewe hapa. Wewe si umeletwa wewe? Alafu kila kitu umekuta, kila kitu kiko tayari tu, umeandaliwa tu. Unakuja kukuta kila kitu tayari tu. Wewe uogopi kwanza wewe? Mtu mwenye akili timamu lazima aogope bwana. Wewe umekuja kila kitu tayari tu hapa. Unakuta mambo yanakwenda tu hapa. Sasa uogopi shekhe? Katika sura ya 18 aya ya 51 ya Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha almudillina aduda. Ma ashhadtuhum, sikuwashuhudisha wanadamu, si wanadamu tu, mpaka majini. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sikuwaonyesha wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi, wala wakati wa kuumbwa wao wenyewe katika matumbo ya mama zao. Wakati unapewa mikono, pua, masikio, macho, miguu katika tumbo la mamako, ulikuwa ukuona wewe, ukuonyeshwa wakati Mungu anafanya vitu vyake. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim. Wakati Mungu anaumba hizo mbingu na ardhi, anatengeneza mbingu saba, ardhi saba, wewe ulikuwa haupo. Wala wakati anakutengeneza wewe mwenyewe tumboni haupo, wala ukushuhudia. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Sasa wewe umekuja hapa kila kitu kiko sawa sawa tu. Mbingu saba ziko tayari, ardhi saba zote ziko tayari, wewe mwenyewe upo na wengine wapo, wewe uogopi? Mtaalamu gani katika hao unaowategemea wewe? Katika mijitu iliyobobea katika teknolojia au sayansi, watu wa high technology, watu wa sayansi, nani ulimsikia katengeneza zile mbingu au ardhi? Wewe uogopi bwana? Unafikiri mchezo bwana? Hata akili yako inakutuma kabisa, ile akili namna Mungu alivyoikamilisha inajua kabisa Mungu yupo. Basi je, tu unafahamu siara bwana? Alafu sasa basi tu binadamu jeuri tu basi, umbile lenyewe hafifu dogo dogo.
Huna uwezo wowote. Hiyo nyumba yako unayolala kubwa zaidi ya wewe mwenyewe. Una nini wewe? Basi jeuri tu basi. Hata mlango, ukubwa wa mlango, wewe mdogo, mlango mkubwa. Balaa kubwa wallahi alazim. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mbingu hiyo. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. A antum ashaddu khalqan am as-samaa. Hivi nyinyi mna umbo lenye nguvu zaidi, umbile lenye nguvu zaidi au zile mbingu? Banaha. Basi huyo Allah ndiye aliyezijenga zile. Sasa wewe unaona kabisa mbingu kubwa na ina nguvu madhubuti, na huyo aloitengeneza yule atakuwa vipi? Mkubwa mno Sheikh. Sasa kaweza kuzijenga mbingu, atashindwa kufanya lolote kwako? Hiyo ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu tuogope, tumuogope sana Mwenyezi Mungu mtukufu. Na lazima tujitahidi sana kujipamba katika maadili mema ya Kiislamu. Tuishi kama vile ambavyo Uislamu umefundisha. Lakini siku hadi siku tunafanya mambo ya makusudi ya kupunguza imani zetu. Mambo ya makusudi kupunguza imani. Maana imani siku zote ina kawaida ya kupanda na kushuka. Ina kawaida ya kuzidi na kupungua. Imani. Kuna mambo yanazidisha imani na kuna mambo yanashusha imani, yanapunguza imani. Kama mambo haya ya mpira. World Cup. Kombe la ulimwengu. Jitu linamweka pembeni Mungu wake aliyemuumba, linashughulikia mambo ya mpira. Kombe la ulimwengu. Mtu anasahau hata kufa. Anapiga makelele. Nini bwana wewe? Pengine baada ya nusu saa tutakuja kuchukuliwa hapo na Sayyiduna Israil. Mimi nakiita kidume cha mbegu Sayyiduna Israil. Malaika si wanawake wala si wanaume, ila kidume ni sifa. Maana kidume hicho huwa akimwogopi yoyote isipokuwa Allah peke yake, wala akitii amri ya yoyote isipokuwa Allah. Sayyiduna Israil huyo akishatumwa bwana, hakuna mjadala wala hakuna mabadiliko, ni hivyo hivyo tu. Sasa wewe uogopi bwana, unajipa fursa ya kupiga piga makelele bwana, eh? Unapiga makelele utadhani umeambiwa unaingia peponi sasa hivi. Maana makelele mazuri ni furaha ya kuingia peponi. Kama watu wakishapewa madaftari yao, ishara, watu siku ya kiyama wakishapewa madaftari yao kwa mikono ya kulia, watafanya mayowe kuwaita watu, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Ha umqra'u kitabia, hey jamaa, njooni msome kitabu changu. Kwa furaha, makelele kwa furaha, kishaona dalili mle right ziko nyingi kuliko x. Sasa wewe unapiga makelele nadhani umepewa daftari lako kwa mkono wa kulia bwana, unaingia peponi bwana. Ni mpira tu. Upuuzi gani huo? Hatari kubwa. Mambo kama haya ndugu zangu si katika maadili ya Kiislamu. Na ndio maana unaona wametupatia makafiri. Makafiri wamejua watatupata wakiweka vitu kama hivi. Mtu anavifadhilisha hivyo kuliko mambo ya khairati. Si mnaona matajiri wote kazi yao kutoa mapesa kwa ajili ya mambo kama hayo tu, mipira. Lakini ukimwambia tunataka kufanya jambo fulani la dini, basi shaitani anamwambia usiwape hao, watajinufaisha wao tu hao.
Siwape hao. Yeye anajua watakula tu wale watu wa dini. Ona walivyokuwa na dharau hao. Hata kama atakula si kivyake shekhe, wewe na kuhusu nini? Umpe milioni 10 kwa ajili ya kujenga kimadrasa, awe amekula yeye zote amekula, si atapambana na Mungu yeye mwenyewe? Wewe na kuhusu nini? Ndo Mtume alilaumiwa kwa jambo kama hilo. Kaja mtu anasema ana njaa, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie. Akachukua tende akampa yule bwana, fadhahaba wabaa, akaenda akauza ile tende. Akarudi tena, saidni ya Rasulullah, na taabu mimi nisaidie. Mtume akampa mara ya pili, fadhahaba wabaa, akaenda akauza. Karudi tena mara ya tatu, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie bana. Mtume pale ilimtoka kwa bahati mbaya kauli, akamuuliza, anta sailu am baya, wewe unaomba kweli kwa shida au umekuwa mfanya biashara unanifanya mimi mtende, unachuma unaenda kuuza? Wewe Mwenyezi Mungu akateremsha ile wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkemee, usimkaripie, unacho mpe, unamwambia sina. Hayo mambo ya kuulizana tena unaenda kufanyia nini, sio kazi yako hiyo. Kesha kwambia ana njaa, wewe mpe tu chakula, usimuhoji. Watukufu wa Islam, tukiwa katika kuzungumzia maadili ya Kiislamu namna yalivyovurugika, inatisha. Ukiangalia katika majumba ya Waislamu, majumba yetu sisi Waislamu, hakuna athari zozote, yani hakuna ishara zozote za kuonyesha kuwa sisi ni Waislamu. Maana Muislamu anatakiwa aonyeshe ishara, sio aseme kuwa mimi ni Muislamu. Yaani watu wakimwona tu wajue huyu jamaa huyu kwa mujibu wa matendo haya huyu ni Muislamu. Watu wakimwona tu wajue wenyewe kwamba kwa alama hii huyu ni Muislamu. Lakini zile alama za Kiislamu zote zile tumezifuta katika majumba yetu, hatukutahasusi nazo katika maisha yetu. Muislamu anatakiwa ajihusishe na maadili ya Kiislamu. Watu wakimwona tu wanajua, wale jamaa wale si ndio Waislamu wale, ummati Muhammad Waislamu wale. Lakini leo sisi tumekuwa hatuonyeshi dalili yoyote kuwa sisi ni Waislamu. Hii ni hatari, na kama nilivyokuambieni awali, muda umekwenda huu. Kullu ma huwa atin qarib, kila kile ambacho kinakuja ujue kiko karibu. Sheikh, ukiiona mimba, ukiona tumbo, ujauzito, basi ujue kuzaliwa kuko karibu kabisa. Na ukiona mtu kazaliwa, basi ujue kufa kuko karibu. Na ukiona mtu yupo hapa anaishi, ujue kufa kuko karibu. Na ukiona sasa kafa, basi ujue kufufuka kuko karibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir sabran jamila, basi vumilia uvumilivu mzuri kabisa. Innahum yarawnahu ba'ida, kwani hakika wao kiyama wanakiona kiko mbali sana, wanarahu qariba, na sisi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhl, siku hiyo mbingu itakuwa kama shaba imeyayushwa. Watakunu aljibalu kal'ain, na milima itakuwa kama sufi zimechambuliwa zinapeperushwa angani na upepo. Wala yasalu hamimun hamiman, wala mtu hatamuuliza jamaa yake. Jamaa yake wa uchungu ndo anayekusudiwa hapo. Yubassarunahum, japokuwa watafanywa wawe wanaonana hivi uso kwa uso. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, Mtu mbaya atatamani siku hiyo, lau kama inachukuliwa fidia, awatoe wanawe wawe ni fidia ya kwake, yani watiwe motoni wanawe, anusurike yeye. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na ndugu zake au jamaa zake waliomzunguka katika ukoo. Kama yeye mbonde, atatamani mbonde wote watiwe motoni, anusurike yeye mbonde mmoja. Unaona balaa hii siku hiyo. Au kama Mtulia, basi atatamani Mtulia wote waingie motoni, anusurike Mtulia yeye mmoja. Nazungumza makabila yaliyokuwa karibu na pwani. Au akina Makame, akina Usi, Makame Usi. Ukoo huo, akina Makame, akina Usi, Unguja hiyo. Atatamani wachukuliwe akina Makame wote, ukoo akina Makame, anusurike yeye Makame mmoja. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjih, na watu waliomo ardhini wote atatamani watiwe motoni, iwe fidia, anusurike yeye mtu mmoja. Kalla, lakini wapi bwana, haiwezekani. Innaha ladha, hakika ya moto wa Jahannam ni mkali kweli kweli, ni balaa kubwa. Nazaatan lishawa, unaivua ngozi ya mwili mara moja Sheikh, kwa ukali wake. Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kwa jina mtu mwenye kukengeuka mafunzo ya Qur'ani akafanya anavyotaka yeye katika ulimwengu, utamwita kwa jina moto wa Jahannam. Balaa kubwa ndugu zangu, akhera kuna mambo makubwa sana. Sasa we leo umeaminiwa na Waislamu wenzio labda, ukapewa mapesa usaidie mayatima au masikini au ujenge misikiti au ujenge madrasa, au ufanye mambo ya khairati mbalimbali, basi zote tena unachikichia zote bwana. Basi tena ndio umepewa, unafungua maduka ya kwako. Huququ nas, haki za watu shekhe. Msione hapa mjini watu wanaishi katika good time, wanaishi katika good time kwa misingi ya ajabu. Naweza kumkuta mtu ghafla tu ana majumba ya kifahari, ana magari ya kifahari, ukaona mwenzetu yule kapita yule, Wandengereko wanasema yule keshapenya yule, sijui kapenya kwenye tundu gani. Yule keshapenya yule katika maisha, yani keshafaulu. Ungejua ungesema hata mi bora niishi hivi hivi, sina kitu. Watu wanaishi katika good time kwa maisha, kwa njia nyingi Sheikh, zingine haki za watu zile. Allahu akbar. Siku ya kutolewa roho ndo utakiona kilichomnyofoa kanga manyoya. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki huwa haiachi kugusagusa. Haki inagusagusa moyoni Sheikh. Kukasirika kwake hapo ni kubadilika. Usifanye tena mambo hayo, na ukibadilika na Mungu atakubadilishia kheri. Mungu si ana huruma sana bwana, kajisifu Mwenyezi Mungu kajisifu ndani ya alwahu Taurati, zile mbao za Taurati, anasema wa rahmati sabaqat ghadabi wa afwi sabaqa adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a adkhaltuhu aljanna. Wa rahmati sabaqat ghadabi, na huruma yangu imeshinda ghadhabu yangu. Yani Mungu anahurumia zaidi viumbe vyake kuliko kuwakasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yani Allah anasamehe zaidi kuliko kuadhibu. Man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a, atakayekutana na mimi miongoni mwenu nyinyi hakunishirikisha na chochote, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika watakaoingizwa peponi inshallah. Na sio amina turudi ipite. Amina alafu unabaki vile bwana. Amina na mabadiliko yafate. Kabisa.
Ndugu zangu, hii dunia si lolote si chochote. Kulikuwa na watu hapa wameishi wanavyotaka wao, Mungu hakuwaacha, akawatia mkononi, mpaka leo wanatumikia kisago makaburini. Japokuwa siku hizi dunia ilivyoharibika, watu wanasema hakuna adhabu ya kabri. Unaona elimu ilivyokuwa ndogo, Sheikh. Hawa watu wa rakaa mbili. Watu wanaoswali swala zote rakaa mbili. Wewe sehemu alozaliwa Mtume na alolala Mtume Muhammad, watu wanaswali adhuhuri rakaa nne. Wewe hapo Ikwiriri ndo uwe unajua kuliko kule. Maanake mambo mengine lazima tutumie akili, ndugu zangu. Hey. Yaani wewe Mbonde, wewe Ikwiriri uwe na elimu kuliko kule. Elimu okay, unaweza kuwa nayo. Sababu elimu unaweza kuwa nayo. Elimu ni kipaji ambacho Mungu anampa mtu yoyote. Hata Makonde anaweza kuwa na elimu kuliko mtu wa Maka. Hiyo tunakubali. Yale maadili, yani Mungu awasaulishe wale watu wanaoishi kule alikolala mtume wake, kipenzi chake, awasaulishe, akukumbushe wewe Ikwiriri kweli. Iwe wewe unaswali rakaa mbili ndo haki umeiona hiyo. Kule alikolala mtume watu wanaswali adhuhuri rakaa nne, wawe wale wamepotea, wewe umeongoka. Ikwiriri kweli? Ikwiriri. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki iliyo haki kweli inshallah. Balaa kubwa hili. Mabwana, leo duniani kumekuwa vurugu vurugu kwa sababu sisi tumekwenda kinyume. Ndio maana unaona hamna salama, amani, utulivu hakuna, watu ovyo ovyo tu kutukanana tu. Waislamu kwa Waislamu kazi ni kutukanana tu, kubughudhiana tu basi. Kila mmoja anamwona mwenzie hafai, anafaa yeye tu na shekhe wake. Hii balaa hii. Ndio maana Mtume akatukataza akasema, yasiru wala tuasiru, fanyeni mepesi mambo ya dini, msifanye mazito. Wabashiru wala tunafiru, na muwabashirie mambo ya kheri watu wema, msiwagawe makundi. Waona kazi yako kuwagawa makundi ya Waislamu, kujiona wewe umeongoka kuliko wengine. Kila mtu hivi katika amekuwa mutamakin amkana katika ile nafasi alionayo, anajiona yeye ndo kaongoka, watu wengine watu wamepotea. Si katika akhlaqi za Kiislamu, si katika maadili ya Kiislamu. Hata kama unayafanya mambo mema, unatakiwa ujiweke nyuma tu, ujione wewe si lolote si chochote mbele ya Mungu. Wenzio ndo waone lolote na wenzio ndo waone chochote. Ndo Uislamu unafundisha hivi. Tazameni Nabiullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika dua yake anasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, nipe nguvu, an a'mala salihan tardahu, nguvu za kuweza kutekeleza mema unayoyaridhia. Maana kuna mema mengine Mungu hayaridhii, ndio maana yake. Mema asiyoyaridhia Mungu unayajua, yaliyochanganyika changanyika na mambo mambo. Haya mema haya tusiyachanganye haya. Kuna mema unayafanya, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unahiji Maka, unatoa shahada kila wakati wa kulala, unatoa zaka, unalea mayatima, unafanya mambo ya khairati mengi, lakini ukiyachanganya na mambo mengine shekhe, unayavuruga hivyo.
Ndio itakuwa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema tutayaendea yale walioyatanguliza miongoni mwa matendo yao mema, basi tutayafanya kama haba'an manthura, kama vile vumbi linapeperushwa angani na upepo, hayana faida yoyote. Siku ya Kiyama unaikuta sifuri imejaa. Umejitahidi kupoteza muda mrefu kufanya mambo ya kheri, siku ya Kiyama unaenda kuikuta zero. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Lakini ndugu zangu, mema yakiwa yametakasika na maovu hayakuchanganywa changanywa, hayo ndo mema yanayokusudiwa. Wa an a'mala salihan tardahu, unipe nguvu ya kuweza kufanya mema unayoyapendelea. Kuna mengine hayapendelei Mungu mema hayo. Al-Imam Aba Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema mema haya yaliyochanganyika na arba'atu ashya, mambo manne: ashirku wanifaqu walkufru walma'siya, ushirikina, unafiki, ukafiri na maasi. Wewe unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ushirikina. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna unafiki. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ukafiri mzito umejificha. Unafanya mema bado unamuasi Mungu, mzinifu, mlevi, mwizi, dhalim, fitina, majungu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wewe Muislamu unaswali swala tano tena unakuwa mtu wa majungu na fitina. Ha. Kazi uzushi tu. Unakaa unazusha mambo tu. Nakwambia nimemwona, nimemshuhudia. Hajaona wala hajashuhudia. Balaa kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Nabiullahi Suleimani japokuwa ni bwana mkubwa katika wale mabwana waliotajwa ndani ya Qur'ani 25 wale, yeye ni mmoja wapo, Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Suleiman ibn Daud, Suleiman ibn Daudi. Watu wana balaa humu duniani, maadili yalivyoharibika, watu wana balaa ndugu zangu. Utamkuta mtu kapandisha mashaitani kichwani, watu wanaambia wewe, mimi naitwa Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini. Ah, wewe subhanallah, Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini, balaa kubwa hili. Au tena wengine Waislamu kabisa wanaiga mwendo wa Manasara. Mtu anasema Adamu si alikatazwa kula tunda kule peponi? Tunda lenyewe zinaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wanamtukana baba wa wanadamu wote bila wenyewe kujua. Na ukimtukana Adam umemtukana Mtume Muhammad, na ukimtukana Mtume Muhammad umemtukana Mungu. Shekhe atakutia mkononi tu. Afadhali utiwe mkononi na rais wa Marekani Obama, au Bill Clinton yule wa zamani kabisa, au George W. Bush. Afadhali wakutie mkononi wale shekhe, mwisho utakufa, lakini wala hawajui roho yako imeenda wapi. Lakini huyo mwenye kuijua roho, maana kaiumba mwenyewe, akikutia mkononi shekhe, hata kama mwili umeteketea kwa moto, lakini ile roho anayo, utaipata fresh shekhe. Kwa hiyo mabwana, wa an a'mala salihan tardahu, Nabiyullah Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anasema, ya Rabbi, unipe nguvu ya kuweza kutenda mema unayoyaridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihina. Hapo ndiyo mahalu shahid.
na uniingize kwa rehema yako katika kundi la waja walio wako, waja wema, waja wako wema. Nabiullahi Suleiman, ndugu zangu, ni katika waja wema wakubwa wakubwa kabisa, katika wale waliotajwa 25 ndani ya Qur'ani kuwa ni mitume wakubwa wakubwa ambao Muislamu kuwajua sio sunna, ni lazima. Muislamu unatakiwa uwataje wale. Ukiambiwa kutaja wale, hebu nitajie mitume 25, unatakiwa uwataje, sio kamuulize shehe pale. Kwani umeambiwa shehe tu ndo mwenye dini? Dini yetu wote hii. Mambo hayo makubwa hayo, kamuulize imamu pale, imamu sile pale, imamu tu, sio imamu tu na mashehe, maimamu na mashehe, hapana. Muislamu yoyote kuwajua mitume 25 ni lazima, wala sio sunna. Wale mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini wapi bwana, Muislamu anawajua wachezaji wa Manchester na wale wa Chelsea, anakutajia mpaka makocha wao na miaka walionayo na miaka waliozaliwa. Lakini mitume 25 kwa majina tu mtu anashindwa. Tena wakati mwingine aibu kubwa, maimamu au mashehe wakubwa. Maana wakati mwingine ushehe wenyewe na uimamu wenyewe watu wanapewa tu, hakuna kigezo chochote. Kigezo ni maalumat, kigezo ni elimu. Anapewa tu, wewe kwa sababu baba yako ni muasisi wa huu msikiti, basi wewe uwe imamu. Basi anapewa tu. Au babu yako tulikuwa naye wakati wa kuweka jiwe la msingi msikiti huu, sasa wewe lazima uwe kiongozi wetu hapa. Ataarifu ajui, anatakiwa awe imamu msikitini. Jamani, tunakwenda wapi? Imamu lazima kuwe na vigezo, awe anajua, sio kuwapa tu watu kienyeji yenyeji tu uongozi. Ndugu zangu, uongozi una vigezo vyake mabwana, sio kujiendea endea tu. Mimi nimetoka Rufiji huko nimekuja hapa, mnanifanya eti mimi ndo niwe kiongozi msikiti huu. Jamani, mnanijua mimi nimetoka kule na elimu kiasi gani? Au naweza uko kuongoza? Tena wengine kugombea kabisa. Watu wamekaa mjini hapa, vijijini huko watu wanapata tabu, dini ya Mungu hawaijui maskini. Baada ya kutembelea vijijini huko kuwapeleka walimu kama al-akhi alipokuwa anazungumza hapa, umezinduliwa mfuko hapa msikitini wa mambo ya elimu, maarifa ya Kiislamu mashuleni. Si jambo dogo hilo ndugu zangu Waislamu. Haya ndio mambo ya khairati, haya ndio mambo ya kuchangamkia. Watu wenye mapesa waingize mipesa yao humo, waweke akiba, wakaikute siku ya kufa. Lakini wapi bwana, itakuwa inakuja ndo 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 kidogo kidogo, kama matone ya mvua, kidogo kidogo. Lakini hapo anzisha jambo lolote la balaa la maasi, mipesa itakayokuja hiyo we mwenyewe utashangaa. Maana yule jamaa yule yuko makini na kazi yake, mjue. Maana yeye ana uhakika, ujue yule ni mwana wa chuoni, ujue Ibilisi laanatullahi alayhi, yule ni mwana wa chuoni educated kabisa, ana maalumati ya kutosha. Kwa hiyo mtu aliaminiwa mpaka akawa mkuu wa mbingu ya kwanza, unafikiri mchezo? Angalieni katika tafsiri ya Ibn Kathir, Tafsiri ya Tafsiru al-Quran al-Azim ya Imam Abi al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir rahimahullah, katika tafsiri ya Suratul Baqara juzuu ya kwanza, angalieni Namna Ibilisi alivyokuwa kapewa mamlaka, Mungu alimfanya yeye ni chifu katika mbingu ya kwanza. Unafikiri mchezo jamani? Mwana wa chuoni si wa mchezo tena. Ndio maana katika Hadhratul Quds, mbele ya hadhara takatifu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamuuliza Ibilisi, mama naka ya Iblisu, tena kamuita kwa jina hilo hilo Ibilisi. Angalia katika sura ya 15, Suratul Hijri. Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk. Iblisi, kitu gani kimekuzuia usisujudu nilipokuamrisha? Unajua alijibu nini? Hakusema ya Rabbi samihni, Mungu nisamee, au astaghfiruka rabbi, nataka msamaha wako Mola wangu. Hakusema hivyo. Alisema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko huyo. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo, siwezi kumsujudia. Pale pale Mwenyezi Mungu akamlaani yule, akamfukuza katika rehema zake. Na ukisikia mtu anaitwa mal'un, ay matrudu min rahmatillah, yani anakuwa kafukuzwa katika huruma za Mungu. Si balaa hilo Sheikh? Yakunu baidan an rahmati rabbih, kama alivyoeleza al-Imam Suyuti katika Ad-Durr al-Manthur. Yakunu baidan an rahmatillah. Ukisikia mtu kalaaniwa, ujue anawekwa mbali na huruma za Mungu. Hivyo Mungu asikuangalie kwa huruma wewe, si ndio umekwisha ndugu yangu? Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo la kulaaniwa. Na leo watu wengi wanalaaniwa. Wake zetu wamelaaniwa, dada zetu wamelaaniwa, mama zetu wamelaaniwa, si wenyewe tumelaaniwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Hadithi za Mtume zinavyoonyesha wanawake wanaotembea kichwa wazi wamelaaniwa, na mkeo wewe na mke wangu mie na mkewe yule na mkewe huyo, wote wanatembea vichwa wazi. Na mtu mwenye kutukana tukana ovyo kalaaniwa. Na sisi matusi ndio imekuwa kawaida. Tena mitusi yenyewe ukubwa wake kama paja, sikwambii kidole, paja, tusi moja kama paja, Sheikh. Na wakati mwingine ismul jalala linawekwa humo humo, jina la Mungu, namna kadha kadha, wallahi, na Mungu humo humo. Balaa kubwa wallahi. Hatari kubwa. Wewe kama unabisha wewe siku yote inayocheza Manchester, wewe sikiliza tu. Waangalie wale jamaa wanaangalia mpira. Utasikia tu namna kadha kadha wallahi. Yaani tusi alafu na Mungu humo humo. Na jina la Mungu humo humo tena wallahi anasema. Na Mtume anasema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuwalaani wazazi wake wawili. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu atadiriki kuwalaani wazazi wake wawili ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mamake au babake. Mamake na babake. Yaani wewe umemwambia mtu mshenzi we, akakwambia mshenzi mama yako, mshenzi babako, basi wewe ulioanza kumwambia yule mshenzi ndio umewalaani wazazi wako na Mungu anakulaani wewe. Sasa waliolaaniwa watakuwa wachache mabwana, na si matusi ndo kazi yetu sasa hivi. Hatuna maadili ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, tuna mengi ya kuzungumza, lakini ninachokuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tushikamane na Qur'ani na Sunna ili tujipambe, tutakhasus, yani tujihusishe na maadili ya Kiislamu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tuishi vizuri hapa tulipo na huko tuendako akhera, ili Mwenyezi Mungu apate kuturehemu. Na ningeongea zaidi, lakini kuna kijana wangu hapa anaitwa Shaabani Ramadhan, mmoja katika vijana wangu Nilipendelea na yeye atuhusie kidogo hapa mawili matatu, alafu tusali salatu la isha, kisha tutawanyike inshallah. Kwa haya niliyoyasema, muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.